Oya, licha ya kwamba mvua inapiga lakini ndani huko mambo si bora sana kwa Young Africans. Kutoka kuwatazama watani leo walikuwa wapi?
Kwa kweli walipokwama, yani Nabi kafanya sabu lakini kachelewa kufanya sabu kwa kweli. Kweli sisi tumejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuisupport Yanga kama timu ya Tanzania. Lakini bahati mbaya ndio hivyo, yani tumemaliza kushangilia tujakata kwenye kiti wala akarudisha goli. Kwa kweli imetuuma sana. Ajabu mimi ni mwana Simba, lakini kwa kweli leo kwa kweli Nabi amefanya sabu ambayo yani kwa wastani Nabi leo kachelewa kufanya sabu.
She, kuna ushauri labda unaweza kuwashauri Young Africans ili kuwafanya kwenye mchezo wa pili wakalitoa kombe la shirikisho?
Yani uwezekano wa kuchukua ili kombe lipo kama Nabi atacheza vizuri kama anavyocheza mechi za ugenini. Ili kombe kuchukuliwa tunachukua, Yanga inachukua kombe. Kama atacheza akajipanga vizuri akaenda kule na lengo moja, sio kwenda kuzuia, ni kwenda kufunguka kwa ajili ya kupata goli, basi kule tunaweza tukapata goli mbili pia vile vile.
Matarajio yako yalikuwa yapi kabla hujafika Benjamin Mkapa?
Matarajio yangu kwa kweli, kwa jinsi ninavyomkubali Nabi na ninavyomkubali Mayele, nilisema wazi kwamba leo lazima kama Mayele leo atafunga goli na mimi lazima nitatetema. Ni kweli kafunga goli nikatetema.
Umetetema leo?
Naam, nimetetema.
Kuna radha kutetema eh?
Raha ya kutetema ipo kwa sababu huwezi kumfananisha na Mayele na mshambuliaji gani kwa East Africa hii. Bado hujamconvince mtu yeyote kwamba aache kumshangilia Mayele kwa jinsi anachokifanya ndani ya Tanzania na mechi za kimataifa.
Yanga inaleta kombe Tanzania.
Uwezekano upo na hata kama ni mdogo, lakini mimi nasema uwezekano upo. Siwezi kuiponda sana Yanga kwa sababu na imani kabisa kwamba wanachokifanya mpaka wamefika hapa, na mimi leo nilisema kwamba niwe shuhuda wa kushuhudia fainali ya ligi hii hapa. Niwe shahidi kweli, nimekuwa shahidi japo tumefungwa bahati mbaya, lakini nimekuwa shahidi wa kuangalia fainali ya mabingwa.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Oa mzee wangu, mambo vipi?
Poa poa, ni aje kaka?
Mbona furaha Sheikh?
Aise, kwanza tumefurahi, walizidi midomo.
Ya nani?
Yanga walizidi midomo, walikuwa wanajitapa wakazani hii ni Marumo Gallants. Wameingia kwa dharau, ndio maana wameadhibiwa, hawana adabu.
Umetoka kuwatazama watani ambao wametoka kuipoteza fainali kwenye mkondo wa kwanza. Unaamini mkondo wa pili unaweza kuwa upande wetu?
Nisikilize ndugu yangu, hapo ulipo una mashabiki 60,000, sawa, una hela ya hamasa ya mama, una milioni 63 ya GSM na umeshindwa kupata matokeo, utaenda kumfunga nyumbani kwake?
Inawezekana kwenye mpira.
Nisikilize, kuna Waarabu na Waarabu. Hawa ni Waarabu, wamewaonesha. Hii ni timu kubwa, sio timu ya kuibeza.
Mbona unashindwa kuwa mzalendo sha?
Mimi uzalendo wa nini? Mimi ni Simba. Wangeshinda, waliahidi kombe wataliweka nani? Wataleta na ndege hadi pale Msimbazi. Leo ndio kimewakuta, tunalisubiria sasa ile kombe walilete.
Bado lakini mkondo wa pili shekhe.
Mkondo wa pili labda Fei angekuwepo. Sasa Aziz Ki anafanya nini? Watafungwa hadi wakamwombe Fei samani.
Lakini shekhe wamefika finali hao.
Finali wamefunga vibonde, timu mbovu mbovu, timu walikotoka zimeshuka daraja. Wamefanya nini? Wamefunga timu mbovu. Wangu tena wakubwa wenzao wamepigwa nyumbani. Mwanangu, hamna kitu cha fedhea kwa mwanaume kama kupigwa mbele ya familia yako.
Kumbe kapigwa mbele ya familia.
Mbele ya familia, watu 60,000 uwanjani, shangwe kama lote, na unapigwa. Yaani unapiga goli dakika wanakupiga, unachomoa, alafu wanakupiga sekunde mbili zijazo. Una pale.
Mwanangu, zimefika hizo, lakini naiona Yanga ikileta kombe.
Hamna kombe, labda kombe la kahawa. Hamna kombe hapo.
Karibu tena.
Asante.